Tumekuwa tukizunguka mara kwa mara kwa ajili ya kukagua miundombinu ya elimu, lakini pia kukagua mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika jimbo letu la Segerea. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kipindi hiki ambacho ametuletea bilioni 5 milioni 420 ambayo ni kipindi hiki. Katika jimbo la Segerea kuna shule mbalimbali ambazo zinajengwa. Mfano tumeanzia kata ya Liwiti. Liwiti wanajenga gorofa pale sasa hivi la madarasa 20 ambalo litakamilika na wanafunzi wataingia mwezi wa kwanza, lakini pia kutakuwa tena na gorofa sehemu hiyo hiyo ambayo ni kata ya Liwiti. Kwa hiyo tutakuwa na madarasa 40 kwa kata moja. Tunaamini kwamba mwezi wa kwanza mwaka 2023 Mwenyezi Mungu tunaamini atatufikisha salama wote tuliopo hapa, watoto wetu waweze kusoma hapa hapa katika jimbo letu la Segerea. Na kama nilivyoongea, miundombinu ya elimu tunaendelea kuirekebisha na watoto wetu. Ilani ya Chama cha Mapinduzi sasa hivi ni mtoto kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita anasoma bure. Kwa hiyo tuna changamoto ya kupata watoto wengi na tunaendelea kujitahidi, na mama anaendelea kuleta pesa, Mheshimiwa Rais wetu, kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya elimu, lakini pia kujenga madarasa mengi ili watoto wote waweze kuingia shule.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuiangalia shule yetu kwa kutuletea ile pesa ya pochi la mama. Mheshimiwa Mbunge, tumepokea milioni 180 kwa ajili ya kuongeza madarasa katika shule yetu ya sekondari ya Bwawani, na pesa hii imeingia katika akaunti ya shule ya Binti Musa. Mheshimiwa Mbunge, unakumbuka kwamba shule yetu hii ni bado mpya na bado kuna vitu haijapata bado. Hata usajili ndio umefanyika mwaka jana na sasa hivi tuna kidato cha kwanza na kidato cha pili. Mungu akipenda mwakani nafikiri ndio tutaingia kidato cha tatu. Kwa hiyo pesa iliyoingia milioni 180 tumeanza ujenzi wa madarasa 9. Na hivi sasa kama ulivyotembelea umeona madarasa 6 yako katika hatua ya linta na matatu yako katika hatua ya kuweka jamvi.
Nipende kumshukuru sana Rais Samia Suluhu kwa mambo mengi ambayo amefanya, hasa kwa kuzingatia maeneo yetu haya ambayo mara nyingi yalikuwa kama yamesahaulika, lakini kwa bahati nzuri amekumbuka, na kwa jinsi ambavyo tunatekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa kutumia wabunge wetu pamoja na madiwani, ameweza kufanikisha vizuri zoezi hili lote la shule ambayo mpaka sasa hivi mmeiona kama ilivyo. Nafikiri unaweza kufikiria hali ilivyo na miundombinu kama unavyoiona sasa hivi. Miundombinu hapa ya hapa kwetu inakwenda vizuri, lakini tunahitaji uzio kama diwani yangu alivyosema, kwa sababu kama unavyoona wanafunzi wetu wanatoka katika maeneo mbalimbali, na hasa ukizingatia kwa sababu tulikuwa hatuna shule. Sasa tumelazimisha wafike hapa na wamefika, kwa hiyo wanaendelea. Tunaomba sana.